Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, tunaendelea kukupa updates zote zinazojili ndani na nje ya nchi, na hii ni kutoka Kenya ambapo bodaboda aliyeuliwa na polisi alikuwa amempeleka mjamzito hospitali. Khamisi Juma Bega mwenye umri wa miaka 49, bodaboda ambaye alipigwa na polisi kwa kutokaa ndani na kupelekea kifo chake, inadaiwa alikuwa ametoka hospitali kumpeleka mjamzito. Inadaiwa Khamisi alipigwa na maafisa wa polisi wakishinikiza kufuatwa kwa sheria ya kubaki ndani kwa kipindi hiki chenye tishio la COVID-19. Inasemekana alipigwa na hakuweza kupatiwa matibabu kwa usiku huo na alipaswa kutulia hadi kesho yake, hali iliyopelekea afariki kutokana na majeraha hayo. Kamanda wa polisi Francis Mguli amesema watachunguza tukio hilo. Wakazi wameomba IGP awatahadharishe polisi kwenye kutumia nguvu katika tekelezo hilo ambalo serikali imeamua kulitoa. So agizo la kukaa ndani, bodaboda aliyempeleka mjamzito hospitali auawa na polisi kutoka Kenya. Ni masikitiko sana, ugonjwa toka ambavyo umeingia, matukio yanakuwa ni makubwa sana ambayo kikweli yanaumiza sana roho. Kiukweli tuendelee kujikinga, tuepuke sana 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 kufanya vile vitu ambavyo pia serikali imetukataza, lakini pia tumwombee kwa Mwenyezi Mungu huyu ambaye ametangulia mbele za haki.